Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Kenya, mambo vipi Uganda, wapenzi wetu wa HAS_BILLION. Leo ni siku nyingine kabisa, mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 3 2020, tukiwa tunaumaliza mwezi na tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupa uhai. Leo tumekutana tena kwenye platform ya HAS_BILLION. Of course kuna ambao tutakutana kwenye platform ya YouTube ambapo tunatumia jina la HBTV, lakini pia kuna baadhi ya wale ambao tutakutana kwenye platform za Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HAS_BILLION. Wale ambao tutakutana pia Facebook tunatumia jina la HB_HAS_BILLION. Wote kwa pamoja tunajumuika kuweza kuangalia story ambayo tumeipata leo, story ambayo inatoka kwenye akaunti mama zaidi ya moja kati ya watu maarufu kidogo, ni moja kati ya watu ambao waliweza kubeba headlines back in the days, wakawa wamesikika sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Imani yangu ni kwamba ninapomtaja CHID_MAPENZI huwa haliwi jina lako geni, eh? Yaani nikitaja neno CHID_MAPENZI haliwezi likawa jina gani, kwa sababu aliwahi kuvuma siku kadhaa ambazo zimepita, lakini pia kipindi cha nyuma, kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya warembo ambao wanafahamika kwa majina ya SHAMSA_FORD, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana umaarufu sana, na karibia kila media ilikuwa inapambana kuhakikisha kwamba inafahamu nini chanzo cha ugomvi wao, lakini pia nini mikakati yao. Maybe kwa sababu wamegombana, wanasemaga kwamba vikombe vikikaa kwenye sufuria moja ni lazima vitagongana, lakini pia vikombe hivyo hivyo ukiviweka kwenye kabati haviwezi vikaumaliza mwaka bila hata kutingishana, yani haviwezi vikamaliza muda mrefu bila kugusana. So ikawa ni moja kati ya story ambayo ilikuwa inawapa watu nguvu, wakiamini ya kwamba kuna siku tu hao watu watakuja tarejea pamoja, watajirudi na kila mmoja atapata airtime ya kuweza kurudi kwa mwenzake. Kwa wale ambao ndo kwanza mnapata airtime ya kuweza kututembelea hapa ndani ya HBTV, lakini pia hata wale ambao mmekuwa mkitune in, naomba niwafahamishe tu ya kwamba CHID_MAPENZI ameposti picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona hapo, na juu kuna jina la CHID_MAPENZI, then kuna picha mrembo ambaye anaonekana akiwa na mng'ao wa aina yake. Huyu mrembo bwana sio mrembo mwingine, ni SHAMSA_FORD ambaye aliwahi kuwa mke wake halali kabisa wa ndoa. Hebu mtazame kidogo. Kama ambavyo mnaweza mkawa mmejionea, ni picha ya SHAMSA_FORD ambayo inasindikizwa na ujumbe ambao pia mnaweza mkawa mnausoma taratibu kabla mimi sija kuwasomea kwa undani zaidi wa nini ambacho kimeandikwa. CHID_MAPENZI ametumia airtime kuweza kuiweka hii picha mtandaoni kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ikiwa ni kwa mara nyingine, kwa sababu alishawahi pia kufanya hivyo kipindi cha Super Women, lakini pia amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa kuonesha ni kwa namna gani still bado ana appreciate, lakini pia anaumizwa sana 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 na mfumo wa maisha ambao sasa hivi anaupitia. CHID_MAPENZI ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi mara baada ya kuweza kuiweka hiyo picha mtandaoni: sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi na kukumbuka Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndo sasa hivi naviona. Popote ulipo naomba ujue na kukumbuka sana mama. Akaisindikiza na emoji ya kulia na kisha akasema, sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe, wewe ndo msiri wangu na kukumbuka mama. Da, familia ni kila kitu. Da, akaweka pia mkono wa kunyanyua juu kama kusaruti, na kisha akaweka pia alama ya kulia kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anamaanisha kile ambacho amekiandika, ya kwamba SHAMSA_FORD ni moja kati ya watu ambao wanamfanya aweze kuumia na anatamani aweze kumrudisha tena kwenye mfumo wa maisha ambao CHID_MAPENZI alikuwa nao siku kadhaa ambazo zimepita, lakini kipindi cha nyuma sana ambapo alikuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano pamoja na SHAMSA_FORD. E bwana, unaambiwa kitendo cha CHID_MAPENZI kuweza kuandika ujumbe huu Kimeweza kuwavuta mastaa mbalimbali kutoka kwenye akaunti zao za Instagram na kuwajumuisha wote kwa moja kwenye moja kati naweza nikasema inbox ya CHID_MAPENZI ili kuweza kumfariji kwa kile ambacho CHID_MAPENZI alikuwa amekiandika. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye comment za watu ambao huenda unawafahamu, lakini pia wale ambao huwafahamu, ambao wote wamekuja kwenye hii page kuweza kutupa ujumbe wa kile ambacho wao wamekiona kwenye ujumbe ambao CHID_MAPENZI pia alikuwa ameuandika. Tuna comment zaidi ya 1680 kama ambavyo unaweza kuwa unaziona, na nikisema nifungue hizi comment na kutana na comment ya kwanza kutoka kwa mwanamuziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, anaitwa Ben Pol. Ninailaki kama ambavyo unaweza kuwa unaona, na kisha na kuacha isome kidogo. Ben Pol anasema real men cry, mambo yatakuwa sawa partner. Ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa ameuandika, lakini pia mara baada ya Ben Pol kuweza kuandika huo ujumbe, kuna mtu mwingine ambaye alikuja hapa akamwambia inshallah, anaitwa Ray Hami. Edgar pia akamwambia I like it my brother. Yaani alipenda kile ambacho Ben Pol alikuwa amekiandika, na mwisho akaonesha ni kwa namna gani na yeye pia ambavyo ameguswa na ule ujumbe. Lakini pia unaambiwa Kevin underscore Mbonile alisema kama naona mtu atakavyonikumbuka, da, huwa hamjielewi mnataka nini, ila mkikosa kilicho sahihi kwenu ndio mnakumbuka, ila huwezi amini, akirudi bado utarudia makosa. Nyie ndio viumbe mnaoitwa wanaume. Da, all in all, Shamsa, msamehe mwenzio, naona umempa masharti, sikusamehi mpaka utangazie umma, maana wataniona mimi dhaifu. Bibi, msamehe bwana wako, kama mnapendana maisha yaendelee, ila kama humpendi tena muache. Akawa ametukana, mimi siwezi kuisoma hiyo. Lakini pia nimeona moja kati ya comment ambayo imekuja hapa, comment ambayo ilikuwa imeandikwa na anaitwa Baby Ake, akasema na corona hii ungekuwa na mkeo mnakaa karantini pamoja huku mnacheza yesa yesa. Bwana, nimeona comment yako bwana. Lakini pia nimeona moja kati ya watu wakubwa sana ambaye huyu ni kiongozi kutokea klabu ya Yanga, anatumia jina la Antonio Nugaz, na ni akaunti yake mama kabisa ila official, maana nimeitembelea hapa kama ambavyo mnaweza pia mkawa mnaona ni akaunti yake official kabisa. Antonio Nugaz yeye alikuja akamwambia ujumbe sahihi kwa wakati sahihi, Allah akupe subira mwanangu CHID_MAPENZI. Hebu jaribu kutazama pia hii comment nyingine ambayo inafuata mara baada ya hii ya Antonio Nugaz. Official Trader anakwambia thamani ya kitu huonekana kipindi kikitoweka. Shukran, hongera, vizuri kwa kujifunza na amini mkirudiana mtaishi vizuri zaidi. Mungu awatangulie jamani. Ni moja kati ya jumbe ambayo imeandikwa na huyu anaitwa Official Trader na HAS_BILLION, ikawa nimesogeza pia moja kwa moja mpaka hapo ulipo. Hebu soma kile ambacho amekiandika Junaitha, anakwambia uwi ndo maana Wifisala aliimba mapenzi mapenzi mabaya mabaya. Anatukumbusha habari kidogo. Lakini pia nimeona comment ya Jena anakuambia oh, kitu imeniuma, pole sana wangu. Mungu ni mwaminifu, anasema Mungu ni mwaminifu, no one is perfect. No one is perfect. Jamani pole sana, ila kumbuka hata na yeye ni binadamu pia, mtafute tu atakuelewa tu, kwani binadamu tumeumbwa kusamehe na kusahau. Ni moja kati ya jumbe ambazo HAS_BILLION nimezipata nikasema wacha nizisogeze kwa ajili yenu nyie wana HAS_BILLION. Lakini pia ni moja kati ya message ambazo nimesema hizi ni stahiki kwa ajili yenu. Moja kati ya vitu vingine ambavyo vimekuja hapa na kusomea comment ya mwisho uone ni kwa namna gani ambavyo watu wameguswa na huu ujumbe. It is Ziza, it is Ziza, it is Ziza amesema pole, ila wanaume sometimes muwe mnatumia akili. Mwanamke akikupenda akakujali akakuheshimu na kukuthamini, sio kwamba huyo mwanamke hawezi kuishi bila wewe au wewe ndo una hadi basi.
Ila huwa ni mapenzi ya dhati tu na kujielewa. Wanaume hamthaminigi wanawake wanaowapenda, mnahangaikaga na malaya hadi pale mtakapoondoka ndo mnaanza kuhaha. Ila ndo hivyo, ukipendwa pendeka, na wewe ukiona cha nini wenzio wanakipata lini? Yani wenzako wanaona watakipata lini? Ni message na ujumbe ambao nimekusomea live kutokea hapa HBTV, live kutokea kwenye hii page Mama Zaidi ya Chidi Mapenzi. I guess umeelewa na umeona kile ambacho Chidi Mapenzi amekiandika, na next time utakuwa ni moja kati ya watu ambao na wewe utajifunza jambo. Niandikie pia ujumbe wako niweze kuona ni jambo gani ambalo umejifunza kutokana na hiki ambacho kimeendelea. Then HAS_BILLION nitahakikisha pia naendelea kuwasogezea update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na naomba niwatakie wakati mwema. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.